Oi, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV again and again. Mimi hapa naitwa Shineda himself na niko tayari kukupa stori zote kale ambazo zimepata mashavu ya kutufikia siku hii ya leo kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Ila big shout zije kwako kwa sababu umelike na umesubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaTV, umefanya jambo la maana sana. Nikupe tano popote ulipo. Pia fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ya EastAfricaTV. Tuko live pale kupitia Instagram yetu. Sasa hivi tunaruka na story ambayo inamhusisha msanii wa taarab Mzee Yussuf. Na kama unamfuatilia Mzee Yussuf, weekend iliyopita zilitoka picha ambazo zimemuonyesha kwamba amekamatwa na polisi alafu amepigwa pingu. Watu walitaka kufahamu kipi ambacho kimemkuta Mzee Yussuf mpaka kufikia hatua hiyo, kukamatwa na polisi, kupigwa pingu, sababu ni nini ya kukamatwa kwake mpaka kwenda kituo cha polisi. So si tumempata kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV sasa hivi, na amesema yuko tayari kunyoosha maelezo sababu iliyomfanya kukamatwa na polisi. Na Mzee Yussuf sasa hivi yupo kwenye line na yupo tayari kuzungumza kuhusiana na hiyo issue.
Halo.
Mzee Yussuf.
Ndio.
Sasa mzee wangu, juzi kati hapa kuna picha ilitrend na kuonyesha umekamatwa na polisi. Tulikuwa tunaomba utolee maelezo kuhusiana na ile picha, kuna ukweli gani pale?
Kulikuwa na kesi tu ya kawaida.
Kesi ipi hiyo?
Kuna jamaa alinishtaki, lakini ni mgonjwa wa akili. Alishtaki kwamba yeye nasikia alipigwa, lakini mbele ya ofisi zangu. Bahati nzuri au mbaya, akasema nimepigwa na wafanyakazi wa Mzee Yussuf. Sasa kumbe yule mtoto ya cheti cha ustawi wa jamii. Sasa mimi nikaitwa nikasema, meneja nenda kafuatilia hilo jambo. Kumbe wao walikuwa wananitaka mimi niende.
Oh.
Walikuwa wananitaka mimi niende.
Sasa mbona ilikuwa kwa shari vile, pingu mkononi unapelekwa kituo cha polisi?
Ndio si nimechelewa kwenda, nimekaa, nimeitwa ya kwanza sijaenda, nimeitwa ya pili sijaenda, ya tatu sijaenda. Yaani nilikuwa karibu kwa mara tano sijaenda. Sasa wale ustawi wa jamii wakasema kwa nini huyu mnamchekea, ndio wakaleta askari wakata wakanifuata.
Ulikaa kwa muda gani ndani ya kituo cha polisi?
Dakika, yaani nimefika pale pale tu mbele, sijakaa hata dakika mbili. Kwa sababu kesi sio yangu, yaani mimi nimetajwa tu.
Na
Sasa wao wakaona ni mimi labda ndo nahusika, sikuhusika. Sikuhusika. Kwa hiyo wakaelewa, nikatoa maelezo, basi ikawa sasa hivi natakiwa kwenda kuripoti tu mara moja na kuweka sawa ya mambo mpaka yaishe, nisaidie watu wapatikane, na washapatikana, nadhani jambo litakuisha.
Ile ilikuwa mara yako ngapi kwenda polisi Mzee Yussuf?
Polisi unaenda kila siku.
Wewe unaenda kila siku?
Mimi polisi rafiki zangu.
Na ilikuathiri kwa siku ile, maana picha ilisambaa sana.
Wewe mimi siathiriki, mimi nishakwenda polisi sana nakwambia.
Kwa hiyo na wewe binafsi
Mimi nishashtakiwa na mtu simjui. Anataka fidia, mtu hata simjui anatokea wapi wala nini. Akanishtaki. Sasa nikapeleka mahakamani.
watu labda wakajua ni ile labda kuhusu ishu yako ya deni la nyumba ambalo unadaiwa na ishu za benki.
Deni la nyumba sasa kanikamata, nimefanya deni la nyumba, sio watakiwa wakamate nani, wakamate nyumba.
Nikajua labda ndio labda umegoma, watu wamekuja tena mkuku mkuku, vuli twende weka kwenye gari.
Siwezi kugoma kwa sababu vitu vyangu vyote wanavyo wao, sio? Sina kugoma, nagomea.
Kwa hiyo yule mtumiwa lakini sasa hivi mahusiano yako vipi labda mahusiano?
Ni mgonjwa yule wa akili. Kwa hiyo mimi sina mahusiano mabaya, kwa sababu nilichomwambia tu ondoka sehemu yangu, wala usifanye kazi tena hapo, usikae hapo. Kwa sababu kwa staili hiyo anaweza kesho na kesho kutwa tena, kwa sababu anatukana sana wenziwe pale. Anawatukana sana, inasemekana anatukana na maneno na mdomo mchafu. Sasa wanakuwa wanagombana naye. Sasa hiyo kugombana hiyo na watu wengine, si unajua mtu unapomtukana anapokuwa anavyochukulia. Mimi kumtukana la sijali, lakini sasa mtu mwingine anaona kama umemfanyaje sijui.
Labda tu pia atakuwa anajiuliza la mwisho ile Mzee Yussuf, mtu labda ni ana ugonjwa wa akili alafu tena anaenda kushtakia polisi, yani
Ugonjwa wake wa akili yani unakuwa ni wa muda, yani kama vile chizi fresh wanaita, sio? Yaani anapona, anarudi, anapona, ndio kitu kama hicho.
Wala.
Yaani ni mgonjwa tu, yani ni kwamba sio moja kwa moja. Ndio maana anacho cheti chake kwamba cha kumtetea, si unajua?
Ndio.
Anaweza akafanya kitu ambacho pengine sicho.
Ndio maana nimekuja kujua kwamba huyu si kumbe ana tatizo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ushaenda kuripoti kwa siku ya leo au bado?
Nadhani mimi tena sihusiki tena, sishawapeleka wanaohusika. Wanaohusika washakwenda.
Haya basi sawa mzee wangu, shukrani sana.
Poa poa, asante.
Haya.
Ilikuwa ina roll kabisa.
Yaani ingeonekana hapo.